Pale Kaole walikuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi kwenye makundi mawili tofauti, yani kundi la kwanza hao ndio walikuwa wanafanya mazoezi mchana. Hao walikuwa ni waigizaji wachanga ambao ndio walikuwa wanafundishwa ili watakaofaulu waweze kuchukuliwa kama waigizaji. Halafu kundi la pili wenyewe walikuwa wanafanya mazoezi jioni. Hawa ndio walikuwa mastaa ambao tayari walikuwa wanaigiza kwenye tamthilia zao za television. Kwa hiyo Kanumba akawekwa kwenye lile kundi la mchana la waigizaji chipukizi ambao walikuwa wanachujwa bado. Kanumba alionyesha uwezo mkubwa sana wa kuigiza, kwa hiyo ndani ya muda mfupi aliweza kupandishwa kutoka katika kufanya mazoezi ya mchana na hatimaye akaanza kufanya mazoezi na mastaa wa Kaole muda wa jioni, na ndani ya miezi michache akaweza kupatiwa nafasi ya kuigiza kwenye igizo la Jahazi, kisha akaendelea kuigiza kwenye maigizo mengine ya Kaole kama vile igizo la Dira, Zizima, Tufani, Sayari, Taswira, Gharika na Baragumu. Kanumba aliwakosha mno watazamaji na watazamaji kwa uigizaji wake mahiri kwenye tamthilia hizi, na hasa umaarufu wake ulipaa zaidi katika igizo ambalo aliweza kuigiza kama kipofu baada ya kudhulumiwa na mama yake wa kambo.
Wewe sema kitu gani? Hata kama sitakuwa na uwezo wa kukinunua sasa hivi, niko tayari kwa ajili ya kuvumilia then nikakupatia.
Kweli?
Kweli?
Baby, mimi nilikuwa naomba niweze kununulia gari la peke yangu. Sio kila siku nakuazima gari lako. Please.
Gari la kwako peke yako.
Kipindi hiko wasanii wa maigizo kwenye television walikuwa hawalipwi. Badala yake posho yao ilikuwa ni umaarufu tu wanaoupata. Kwa hiyo Kanumba baada ya kujizolea umaarufu mkubwa akamshawishi kiongozi wake wa Kaole ambaye pia alikuwa ndiye director wa tamthilia zao Bwana Chrysant Muhenga kwamba wajaribu kuanza kutengeneza filamu ambazo watakuwa wanauza moja kwa moja kwa watazamaji mtaani katika mfumo wa CD na VHS. Mhenga alikubaliana na hilo wazo. Kanumba akaandika story na kisha wakaipeleka kwa Mtitu ambaye alikuwa na kampuni yake ya Mtitu Game First Quality. Ndipo hapo ikatengenezwa filamu ya Johari ikiwakutanisha waigizaji pendwa wa kundi la Kaole kama Kanumba mwenyewe, Ray, Johari, Mainda, Mkono wa Mkonole na wengineo. Filamu hii iliweza kufanya vizuri mno na ikatoa njia kwa filamu nyingine za Kanumba chini ya Mtitu kama vile Sikitiko Langu, Dangerous Desire, Dar to Lagos, She's My Sister na nyinginezo nyingi. Filamu za Kanumba zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye mauzo kiasi kwamba ziliweza kuchangia kutuhamisha Watanzania kutoka kwenye zama za maigizo ya television na kuingia kwenye zama za kununua filamu kwenye CD na VHS. Mafanikio ya Kanumba kwenye filamu yalitoa chachu kwa waigizaji wengi kuweza kuondoka kwenye vikundi vya maigizo ambavyo walikuwa wanaigiza bure na kuingia kwenye soko la filamu, na ndipo tukaanza kuona waigizaji wenyewe wakianzisha kampuni zao za kutayarisha filamu wakiongozwa na Kanumba alianzisha Kanumba The Great Films, zikaibuka na RJ Company ya Johari pamoja na Ray, ikaja Jerusalem Films ya JB na nyinginezo nyingi. Lakini wakati wote huo Kanumba alikuwa na akili ya kipekee sana na ubunifu kiasi kwamba ilikuwa inamfanya awe kwenye level zake peke yake yeye mwenyewe. Filamu zake kama vile Family Tears, Village Pastor, Kijiji cha Tambua Haki, Magic House ni aina ya filamu ambazo zilikuja na stori za tofauti kabisa, tofauti na aina za stori ambazo Watanzania walikuwa wamezizoea. Lakini ubunifu mkubwa zaidi wa Kanumba uliofanya aweke kiwanda cha filamu kiganjani mwake ni pale alipoanza kutengeneza filamu mahususi kwa ajili ya watoto, filamu kama vile Uncle JJ, This Is It na Big Daddy. Filamu hizi ziliweza kujizolea umaarufu mkubwa mno na kumfanya Kanumba kuwa kwenye level za juu sana kushinda mwigizaji mwingine yeyote wa filamu hapa nchini. Mafanikio haya ya kipekee na jina kubwa ambalo alikuwa amejijengea likamfanya Kanumba kuwa moja kati ya mastaa wa mwanzo kabisa kusaini deals kubwa za endorsement Kwa mfano, Kanumba aliweza kusaini mkataba wa kuwa balozi wa taasisi ya kimataifa ya Oxfam. Pia Kanumba kasaini deal nyingine kubwa ya kuwa balozi wa Star Times. Na baada ya kuwa ameliweka soko la filamu Tanzania kiganjani mwake, Kanumba akaanza kujitangaza Afrika kwa kutengeneza filamu ambazo alikuwa anawashirikisha mastaa wakubwa wa Nigeria pamoja na Ghana, na projekti kubwa zaidi ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa ya kumfanya julikane Afrika ilikuwa ni filamu ya Devil Kingdom ambayo imeacha gumzo mpaka leo hii na kutikisa kiwanda cha filamu Afrika. Kutokana na ukubwa wa umaarufu kwenye filamu ambayo alikuwa nayo, mwishoni mwa mwaka 2011 Kanumba aliweza kutafutwa na waandaaji wa filamu kutokea Hollywood nchini Marekani ambao walikuwa wanataka kutengeneza filamu yenye maudhui ya Kiafrika na Marekani, na akachaguliwa yeye pamoja na mastaa kadhaa kutokea Nigeria pamoja na Ghana. Mwezi March 2012 Kanumba na wenzake wakaenda kurekodi trailer na ikawekwa katika ikawekwa ratiba movie wataanza kushuti mwezi Mei mwaka huo huo 2012. Kanumba akatutangazia habari hiyo njema kupitia blog yake. Watanzania wote tulishangilia na kutembea kifua mbele kutokana na heshima mpya na historia ambayo Kanumba alikuwa anakwenda kuiandika. Lakini ghafla, wiki moja tu kabla ya Kanumba hajasafiri kuelekea nchini Marekani, na ikumbuka siku hii vizuri kabisa kana kwamba ilikuwa ni jana tu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, yani kesho kutwa yake ilikuwa ni Pasaka. Ilikuwa usiku Ijumaa tarehe 6 April kuamkia Jumamosi ya tarehe 7. Kipindi kile hakukuwa na Instagram, bali mitandao ya kijamii iliyokuwa maarufu na ilikuwa inatumika sana ilikuwa ni BBM na Facebook. Usiku wa manane ikaenea taarifa ya ajabu na kushtusha kwamba Kanumba amekimbizwa katika hospitali ya Muhimbili akiwa hajulikani kama yu hai ama amefariki. Taarifa hii ilikuwa inashtua sababu Kanumba hakuwa anaumwa, na hata mchana wa siku hiyo wa Ijumaa Kanumba aliweza kuposti picha kwenye blog yake akiwa TMH mzima wa afya. Kulipopambazuka asubuhi ndipo zikavuja picha ambapo zilienda viral kwa kasi ya ajabu, ambapo zilionyesha mwili wa Kanumba ukiwa umelazwa kwenye kitanda cha matairi ambacho kinatumika kubeba miili kupelekea mochwari. Mwili wa Kanumba ulikuwa umevalishwa pensi ya drafti drafti na tisheti ya V-neck nyeupe yenye mistari mistari ya kijani. Kanumba alikuwa amelazwa akiwa amefunga macho yake kana kwamba amelala, na picha hizi zilienea zikiwa na taarifa zinazothibitisha kwamba kweli Kanumba amefariki. Ni ghafla kama nchi nzima tulipigwa ganzi, kama vile kitu kilisimama kwa taharuki na mshtuko ambao kila mtu aliweza kuupata kwa sababu ilikuwa ni ghafla mno. Kwa hiyo kila mtu akawa anajiuliza, ni nini kimempata shujaa wetu, kijana wetu, mpambanaji wetu Kanumba? Ndipo siku kadhaa baadaye zikatoka taarifa toka kwa jeshi la polisi zikieleza kwamba Elizabeth Michael au Lulu alikuwa anashikiliwa akiwa kama mtuhumiwa namba 1 katika utata wa kifo cha Stephen Charles Kanumba. Sio vyema sana kuzungumzia utata wa kifo cha Kanumba kwa sababu suala hili lilishafika mahakamani na kushughulikiwa kisheria, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo yaliweza kutolewa mahakamani yalisema kwamba Lulu alikuwa na mahusiano ya siri ya kimapenzi na Kanumba, na siku hiyo aliweza kufika nyumbani kwa Kanumba maeneo ya Sinza muda wa usiku, na alimkuta Kanumba akiwa anajiandaa ili aweze anataka watoke out. Wakati Kanumba anaendelea kujiandaa, Lulu aliweza kupigiwa simu na kupokea. Haijulikani Lulu aliongea na nani kwenye hiyo simu, lakini kitendo hiko kiliweza kumuuzi sana Kanumba na akaanza kumtuhumu Lulu kwa kuwa na kiburi cha kuongea na wanaume wengine mbele yake. Mabishano hayo yakafanya ugomvi uweze kutokea baina yao, na wakiwa kwenye hizo purukushani za ugomvi, Lulu akamsukuma Kanumba kwa mujibu wake ili kujihami asiweze kupigwa, Na alipomsukuma Kanumba aliweza kudondoka chini na kupigiza kichwa kwa nguvu kwenye sakafu, na kitendo hiki kilimsababishia majeraha mabaya kichwani ambayo yaliingia mpaka kwenye ubongo, na ndivyo ilivyosababisha aweze kupoteza maisha. Kila mtu ana la kwake la kusema kuhusiana na utata wa kifo hiki, lakini ukweli ambao tunakubaliana wote ni kwamba kifo cha Kanumba kilituma simanzi taifa lote. Kwa heshima kubwa na ya kipekee, siku ya mazishi mji mzima uliweza kufurika maelfu ya watu ambao waliweza kujitokeza kumsindikiza Kanumba katika safari yake ya mwisho, kuanzia kumuaga kwenye viwanja vya Leaders Club mpaka makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo siku hiyo ya Jumanne tarehe 10 April mwaka 2012, Stephen Charles Kanumba Meshack ama Kanumba the Great akarejea mavumbini. Ukiingia kwenye blog yake ambayo bado iko hewani mpaka sasa hivi, picha ya mwisho aliposti mchana wa Ijumaa, yaani masaa machache kabla ya kifo chake. Picha hii aliposti akiwa TMH, yani Tanzania Mitindo House, na akaandika maneno ya kujivunia kuwa moja kati ya watu waliojitoa kufanikisha uwepo wa kituo hiko. Alipiga picha ambapo ukutani ilikuwa inaonyesha kibango chenye majina ya watu walioweza kusaidia uanzishwaji wa kituo hiko, na kulikuwa na majina ya Mo Dewji, Manji, Miraji Kikwete, Kanumba na wachache wengine. Kana kwamba Kanumba alikuwa anajitabiria au alikuwa anajua kwamba hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho duniani. Chini ya hiyo picha Kanumba aliweka nukuu ya mwandishi Albert Pine kwamba kwa tafsiri ya Kiswahili alisema, tunachokifanya kwa ajili yetu kinakufa pamoja na sisi, lakini tunachokifanya kwa ajili ya jamii kinaendelea kuishi milele. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mwisho ya Stephen Charles Kanumba kuweza kuiandika katika mtandao. Yaani Kanumba hakuwahi kuwa katika mtandao wa Instagram, lakini Kanumba alikuwa na blog ambayo ilikuwa inafanya mashabiki zake wote kuweza kumfuatilia huko, na maneno yake ama posti yake ya mwisho kwenye blog yake yalisomeka hivyo kwamba tunachokifanya kwa ajili yetu kinakufa pamoja na sisi, lakini tunachokifanya kwa ajili ya jamii kinaendelea kuishi milele. Hayo ndio maneno ya mwisho ya marehemu Stephen Charles Kanumba. Lakini kwa sasa hivi tukiangalia mwenendo mzima wa maisha ya mama Stephen Charles Kanumba umekuwa ni wa kusuasua, umekuwa ni mbaya na wenye kusimuliwa vibaya kila mahali kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Pengine mwenyewe alikuwa anamtegemea mtoto wake katika kila kitu, kwa sababu aliweza kumsaidia mwanae kuweza kusoma mpaka alipofika, alimpa sapoti kubwa pamoja na maisha magumu aliyoweza kupita naye, lakini aliweza kuhakikisha mtoto wake anafikia lengo lake ama anatimiza ndoto yake. Wakati mama Kanumba anataka kuanza kula matunda ya mtoto wake, ndipo ghafla jinamizi likaingia na kukatisha uhai wa Kanumba. Lakini pia nikukumbushe sekeseke lililotokea baada ya kifo cha marehemu Stephen Charles Kanumba baina ya mama pamoja na baba Kanumba ni kwamba baba Kanumba naye alikuwa anataka apatiwe mgawanyo wa mali za mtoto wake, ili hali unaisikia story mwanzoni mwake kwamba baba alikuwa haparticipate katika malezi ya mtoto wake, lakini mwisho wa siku akawa anataka na yeye awe moja kati ya wanafamilia ambao wanaweza kupatiwa mali. Unaweza ukajiuliza, Kanumba aliacha vitu vingi, aliacha utajiri na kila kitu. Inakuwaje mamake anaishi katika maisha magumu ambayo anayopitia sasa hivi? Jibu ni kwamba haijulikani zile mali zote zilienda wapi, lakini pia alimwacha mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Seti, ambaye huyu ndiye alikuwa anaisimamia kampuni ya The Great ile ya Kanumba, lakini na yeye pia hakuchukua muda mrefu akafariki. Kwa sasa hivi mama Kanumba anaishi maisha ya kuungaunga na ya shida kweli kweli, kana kwamba mtoto wake hakuwahi kuwa champion katika nchi yetu. Sijajua nini kifanyike ili kuweza kumwokoa huyu mama katika maisha alionayo, japokuwa watu wengi wamekuwa wakimdhihaki na kumwongelea vibaya, lakini huruma ya Watanzania sijui imewekwa wapi, kwa sababu ni mama aliyetuletea msanii ambaye ametambulisha taifa letu katika tasnia ya filamu ikiweza kujulikana kimataifa. Kwa Kwa sasa hivi Kanumba tungeweza kumfananisha na Diamond Platnumz katika soko la filamu, japokuwa mpaka sasa bado hajapatikana mwigizaji ambaye amefikia thamani aliyokuwa nayo Steven Charles Kanumba. Soko la filamu linaendelea kukua kila siku na limekuwa kubwa kufikia la kimataifa, na naamini kila kitu kitaenda vizuri kama ambavyo Kanumba alikuwa ameanza. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.
Sanaa ya uigizaji hii kwanza kabisa inabebwa na vitu vitano. Hivi vitu vitano wakati mimi nafundishwa nilikuja nikavigroup katika magrupu matano, yani A, B, C, D mpaka E. Kwa sababu E ina maana iko vitano. A ni appearance. Appearance ni kitu muhimu sana kwa mwigizaji. The way unavyo appear, muonekano wako. B ni body structure, muonekano wako wa mwili. Kwa mwigizaji lazima una mwili ambao sehemu yote unaingia. Kwa mwili huu ndio urudisha hapa, ukinipeleka kama mwanafunzi na shuti. Ukinipeleka kama tajiri sasa au baba mwenye familia na shuti. Kwa hiyo unakuta ni sehemu ni kama zile fungu malaya zile ambazo zinafungua kila sehemu. Kwa hiyo unakuta kwa mwili huu naweza nika shoot character yote ile bila limitation. Au mtu kusema kwamba character hii umeshoot lakini umeiforce, haikusuit. Hivi naweza nikashoot. Hata waigizaji wengi wako vile vile. Kwa hiyo ili kama unataka kufanikisha kitu lazima usacrifice kidogo, ujitoe mwanga. Haikuwa rahisi kujipunguza hivi, lakini nimefanikiwa. Kwa sababu moja kufanikiwa napunguza kula na mazoezi kwa sana. Lazima iwe katika ratiba yako. Namalizia. Kwa hiyo B ni body structure, C ni civilization. Artist yote kama unataka kugrow internationally lazima uwe civilized. Ili kuwa civilized iko katika mawanda mapana sana, lakini siku nipata muda nitaelezea. D ni discipline. Discipline, sanaa yote duniani inahitaji discipline. Kama hauna discipline hautodumu wala hautofanikiwa. Na wasanii wengi wanashindwa kudumu katika industry yoyote ile, iwe music ya nini, kwa sababu hawana discipline. Discipline kuanzia nawe kazi yako, industry yote usipoiheshimu na hiyo haitokuheshimu. Na yale malengo unayotaka wewe yafanikiwe hutayapata kwa sababu huna discipline. Discipline ya kazi. Jitume. E ya mwisho ni education. Education. Elimu. Ukiwa talented, yaani ukiwa na kipaji, ukiongezea na elimu, basi unakuwa msanii mzuri. Sanaa ukiwa na kipaji peke yake bila elimu ni kipaji kilichodumaa. Lakini ukiwa na kipaji ukaongezea elimu, unakuwa na kipaji endelevu chenye muonekano ulio katika mawanda mapana sana. Kwa hivyo ndio vitu vitano ambavyo vinatakiwa katika sanaa hii. Kuna wengine wanatamani kuigiza. Unaona? Kuna mwingine anatamani kuigiza, labda anataka aigize, tuchukulie labda love story. Unaona? Lakini body structure yake na appearance yake haviendani kabisa na ile love story. Kwa kuwa anataka iwe vile, basi atashoot kwa sababu ametaka iwe vile. Lakini ukija kwa wale casting manager atakwambia hii character haikusuit.